Ni chaki ambazo hazina vumbi kabisa, ni nzuri kwa matumizi ya shuleni. Kwa mashine inatoa chaki ambazo ni bora, nzuri, unaona zilivyonyooka, hazina doa wala mkwaruzo.
Nikukaribishe Rabaone, na leo tunaenda kuongelea semi automatic ya mashine ya chaki, unaweza ukaita D4 ya 800. Ni kuombe radhi kwamba sauti iliyotakika isikike watu wa YouTube wamekataa kwa vile ilikuwa na background ya nyimbo za watu, kwa hiyo imekataliwa, ila unayemsikiliza sasa hivi ni kijana Nastro. Kwanza ni shukuru sana Rabaone na nijipongeze pia moja kwa moja kwamba tumefanikisha mchongo huu wa mashine hii iko Tanzania. Kwa hiyo kama una shule, kama ni mwalimu mkuu, unaweza ukatusapoti moja kwa moja aidha kuja kununua chaki zetu au kutuambia tukusambazie Tanzania nzima. Nataka nikueleweshe au nitakueleza moja kwa moja jinsi inavyofanya kazi. Hii mashine kama unavyoona ni mashine ya vichwa vinne au D4, na kila kichwa kinatoa chaki 800. Na kuioperate ni kwamba ina vyuma viwili kama hivi hapa. Hizi tunaita handle za kusapoti kupush chaki. Kwa hiyo hivi vyuma viwili vinakusaidia kupush chaki zako ili zitoke, na kwa usalama mzuri wa kazi lazima hivi vyuma uvikunje, sawa, kwa maana vina ncha kali, kwa hiyo lazima uvikunje kwa mfumo huu. Alafu kuna lock hapa, una vilock ili visiwe vinatikisika, kwa maana ukiviacha hivi waziwazi na vina ncha kali vinaweza vikakuchoma. Nimekuambia awali kwamba hii ni D4 ambayo ina vichwa vinne na ina kila kichwa kinatoa PC 800. Kwa hiyo cha kwanza hiki, cha pili hiki hapa hakijafungwa ila kipo, cha tatu na cha nne. Kwa hiyo kwa mchanganyiko wa vinu hivi vinne kwa ndani ya dakika 40, sawa, kwa mkupuo mmoja wa dakika 40 inatoa chaki 3200. Kwa hiyo kwa siku nzima inaweza ikatoa chaki hadi Lakini hiyo sio siku nzima kwamba kuanza asubuhi tu jioni, hapana, ni masaa kadhaa tu ya siku.
60,000.
Kuifungua mashine, cha kwanza unatakiwa ifungue mashine, na mashine inafunguka kutoka mbele kurudi nyuma. Kuna loki, ukifungua loki unaizungusha sasa mashine, na ukizungusha ukifikisha eneo husika yenyewe tu inafika kwamba imefika kwenye loki yake au imefika kwenye maeneo yake husika. Hii kama nilivyokuambia ni semi automatic, kwa hiyo ina namna mbili ya kutumia. Ina namna ya kuchanganya kwa kutumia mikono na ndoo la maji, au kwa kutumia mixer ambayo imekuja imeandaliwa moja kwa moja kwenye mashine hii hapa. Kwa hiyo ina vinu vinne na mixer moja. Na kama unavyoona mixer hapa kuna mixer ambayo unafunua kifuniko hiki, unatia vipimo sahihi ambavyo vimekuja vimeandikwa kwenye mashine kwamba kama ni kilo 5 ni kilo 5 hizo hizo. Lakini pia kuna box hapa juu. Ili box ni kwa niaba ya maji, ni box la maji. Kwa hiyo ili box inatoa maji hapo kwenye box, inapeleka kwenye mixer ili kuchanganya. Na baada ya hapo ukisha pima vipimo, yani umepima vipimo vya unga na umepima vipimo vya maji, kwa maana vipimo vya unga na vya maji lazima viendane. Kwa hiyo kuna switch hapa. Hii switch utafanya kuiwasha switch inafanya kazi, lakini kwa chini kuna pedo. Hii pedo inatusaidia kwamba kutoa maji kwenye box la maji kupeleka kwenye mixer. Kwa hiyo unapokuwa umekanyaga hii pedo na unawasha switch, yale maji yataanza kutoka kule kutiririka kwenye hii mixer. Wakati huo umeifunga hii mixer, alafu inashusha maji taratibu taratibu huku ukichanganya. Na hii inachanganya kuanzia sekunde 15 hadi sekunde 50. Uji wako unakuwa umeshakuwa mlaini, unakuwa umeshachanganyika vizuri kwa niaba ya kufanya sasa kuanza kufanya shughuli. Kwa hiyo baada ya wewe kumix kila kitu kishakuwa vizuri, unaona huu uji tayari umeshamixiwa kwa hizo sekunde kadhaa, yani kuanzia sekunde 15 hadi 50 hadi dakika moja, lakini kwenye dakika moja huko ufiki. Ni wewe sasa kama ukitaka kufika unafika. Kwa hiyo itakuwa kazi sasa ya kupakua, yani kuupload sasa, kuunload, yani kupakua uji kushusha sasa kwenye vichwa au kwenye vinu. Kuna lock hapa, unafungua lock, unashusha sasa. Sawa? Ukishafungua lock unaishusha yale ule uji sasa unateremkia kwenye vinu. Sawa? Unateremkia kwenye vinu pap, ukimaliza Unapushi kushoto, unampa mtu anaanza kuscraping. Yani kuscraping ni kule kwamba kuanza sasa kufitisha sasa vizuri kwenye matobo, anaweka uji vizuri, kusambaza uji vizuri kwenye matobo. Wakati huo mtu tena una mix tena nyingine, kwa sababu inamixiwa ndani ya sekunde kadhaa tu. Kwa hiyo mkorogo mmoja au mixer ya mara moja inajaa kinu kizima. Kwa hiyo ukisha mix unampa mtu ana scrubbing vizuri, kujaza sasa vizuri kwenye matobo. Wakati huo una mix tena, unaweka tena kwenye kichwa kingine. Wakati huo una mix, unaweka tena kwenye kichwa kingine. Kwa hiyo sasa hapa lazima wapatikane watu watatu au wanne. Mmoja atakuwa anapima vipimo, yani anapima unga, mwingine anajaza, ana mix, na mwingine ana scrubbing. Kwa hiyo watu watatu wanne wanafaa, lakini hata ukiwa mwenyewe unaitumia hii mashine bila tatizo. Kwa hiyo kwa mara moja inatoa piece 3200. Kwa hiyo nadhani hesabu za 3200 kwa masaa kadhaa unaweza ukapiga hadi
60,000.
Kwa hiyo ni biashara nzuri sana hii ukitaka kuifanya. Na inazunguka hapo ni kwamba ina gorodi ambayo hizi gorodi zinakuwa zimewekewa ile grisi. Kwa hiyo inafanya kuzunguka hivyo. Kingine ni kwamba hii mashine inatoa chaki ambazo hazina wenge. Nikisema hazina wenge, huwezi kuziona zikiwa na mikwaruzo, huwezi kuziona zikiwa na mstari katikati, hazina vumbi na zinatumika kwenye vibao vya namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni chaki zetu unazoziona zinazokuwa kwenye mashine hii, na hii kazi iko hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukatusupport sisi Rabaone, kwa sababu hawa ni vijana wa Rabaone ambapo tumeamua kurudi kwenye tuende kwenye upande mwingine, lakini tunaita hii hapa ni Hope of a Society. Unaweza ukatusupport aidha kama ni mwalimu, aidha kama ni una shule yako, basi unaweza ukatusupport kwa kununua chaki zetu. Na kwa mawasiliano zaidi tuandikie kwenye namba zinazopita hapo kwenye skrini yako. Kila kitu kuhusiana na mashine, kuhusiana na chaki utakipata moja kwa moja kutoka hapa Rabaone TV. Karibu.